Hiyo ni malalamiko haya. Mtu mmoja tulianza naye biashara alisema, unajua wewe umeshafika mbali, sasa nataka wewe ile mali ile unayonidai unisamehe. Nikamwambia nimekusamehe. Kwa kuwa umekuja kusema hivi, basi nimekusamehe. Sio nimekuja kudai, nimekuja kueleza kama kwa kuwa wewe umeshafika mbali, naomba unisamehe ile deni unayonidai. Mimi mwenzio nimekwama, biashara sikuendelea tena, nimekwama. Kumbe ni afadhali kuwa na mali kidogo na haki pamoja na kuridhika kuliko kuwa na vitu vingi. Mfano, wachungaji walihesabia wakati wananitembelea mimi, wachungaji walinihesabia wakaniambia hivi, tunakutembelea wewe kwa sababu tumetafiti, tumeona mali ulizonazo sio za mikopo wala za wizi wala za dawa wala za nini nini, tumeona ni unatafuta mwenyewe. Kwa hiyo wewe ni mtoto wetu, lakini fulani na fulani na fulani na fulani, hata kama wananitazama kwenye runinga, basi ni hivyo hivyo, naongea ukweli. Hawa nikawauliza, mnajuaje dawa ni ipi? Wakasema hivi, unaweza ukawa na mali za milioni 10 au milioni 5, lakini unadaiwa milioni 7, milioni 7. Milioni 3 ndio za kwako. Unaweza kuwa na mali za milioni 5, halafu wewe mali yako halali ni milioni 1. Sasa nani anadaiwa? Wewe unadaiwa kwa mzigo wote uliobeba ni wa watu wengine. Kwa hiyo wakati mwingine ukibadilisha kutembea, ukibadilisha kula, ukibadilisha kualikwa, mialiko inaongezeka, hela inapoongezeka na mialiko inaongezeka, hela inapoongezeka na marafiki wanaongezeka, hela inapoongezeka na ndugu wanaongezeka, lakini pia hela inapoongezeka na malalamiko yanaongezeka. Haki ndio inayopunguza malalamiko. Wokovu unapunguza malalamiko. Uvumilivu unapunguza malalamiko. Rizika na ulicho nacho. Mimi nirizike na nilicho nacho, wewe urizike na ulicho nacho, wote turizike na tulicho nacho. Tunataka zaidi tutafute, tunataka zaidi tuombe Mungu, tunataka zaidi tufunge na kuomba, tunataka zaidi tujishushe, labda kwa walionacho tuwafanyie kazi.